Mnyani wawe. Babu yasigara no. Babu wasigara wachonga babu. Mnyani wawe munamara. Mkuzireka barongo. Mkuzireka barongo.
Ni vilio na simanzi vikitawala nyumbani kwa mzazi wa Eliudi Kijuzi ambaye ni kijana wa miaka 28 aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wanaodaiwa kuwa walinzi wa kampuni ambao wanalinda maduka ya wafanyabiashara wa kata ya Nshamba iliyopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Hapa tunaye baba mzazi wa marehemu anasimulia kwa kina juu ya tukio hilo.
Mimi naitwa Godfrey Kijuzi, mzaliwa wa kata ya Nshamba, kijiji cha Bunyagongo, wilaya ya Muleba. Leo asubuhi nimepata taarifa kwamba kijana wangu ameuawa kwenye mazingira ya Nshamba karibu na baa ya Rukole. Lakini baada ya kufika pale utakuwa kwamba ameshachukuliwa na kupelekwa hospitali mochwari. Nimefika pale hospitalini, basi nikamwangalia kwamba ni yeye ameuawa kwa kupigwa risasi mgongoni. Basi madaktari wameshughulika kwa kufanya kazi yao kama wanavyoweza. Basi bila kutoka amekatwa kwenye kidevu, alama kuna kama kisu na risasi mgongoni. Wamekuta chembe chembe tatu za risasi ndani ya mgongo wake baada ya kupata operation.
Ni mtoto wako wangapi?
Yeye ni mtoto wa 8, anaitwa Eliudi Kijuzi, mtoto wa 8, mtoto wa mwisho mwenye umri wa miaka 28.
Na amekuwa ni mtu wa maisha gani kipindi mnaishi naye hapa nyumbani?
Yeye alikuwa ni mchapakazi, amejenga nyumba mbili, moja haijaisha, lakini moja imekwisha. Ana pikipiki yake Sikido, ni ya kwake ya kujinunulia. Nimempa shamba, amekuwa akimaintain vizuri sana. Yes. Ameua kwa mazingira yasiyojulikana. Yeye alikuwa kijana mchapakazi na last born, lakini namtegemea sana. Ndiye alikuwa uti wa mgongo sana, bwana namtegemea sana. Baada ya kumaliza kidato cha 4 alimnunulia pikipiki akaanza kufanya kazi, amejiletea maendeleo makubwa. Nyumba ya kwanza imemaliza, sasa alikuwa anajenga nyumba ya pili ili aweze kufanya utaratibu wa kuoa. Na mchumba wake amemaliza chuo kikuu. Kwa tarehe kuwa mwezi wa pili mwaka huu.
Ndio, na kuna taratibu zozote za kifamilia mlikuwa mmeshaanza kufanya kwa upande wenu na upande wa mchumba kule?
Ilikuwa ni kwa yeye na mchumba, ilikuwa bado tunaenda kwa wazazi.
Na ni kitu gani ambacho amekuwa akikuambia akiwa hapa nyumbani?
Yeye ni kufanya kazi. Yeye mchapa kazi, akuja asubuhi na nisalimia, basi anakwenda kupambana. Jioni anarudi, anauliza kama kuna shida, kama kuna sukari, kama kuna tatizo lolote, basi anafanya kazi anavyoweza na uwezo wake. Kwa hiyo nimepata pigo kubwa sana. Mtoto wangu wa mwisho, mtoto wa 8.
Na kwa mazingira ya kifo chake yalivyotokea, kama ulivyotuelezea kwamba alipigwa risasi, pengine mmeweza kufahamu ni watu gani waliompiga risasi?
Na siwezi kufahamu, itakuwa ni uongo kwa sababu nimeona kushakuwa maiti.
Mara ya mwisho kumuona jana ilikuwa saa ngapi?
Jana hatukuonana, nimemwona akiwa maiti. Tumeonana asubuhi, alikuja kunisalimia, basi kuja kwa na jioni hatukuona kwa sababu kwa anatoka kazini jioni anaingia kwake. Anakuja ameshakula asubuhi, anakuja anatusalimia. Basi kama kuna matatizo basi anatusaidia matatizo kama tulionayo, kama hakuna matatizo anakwenda kazi yake kupambana. Kwa hiyo nimemuona jana asubuhi, leo nimemuona akiwa maiti. Basi alikuwa mchapakazi kabisa kabisa, na alitegea kuoa mwezi wa pili mwishoni. Kwa hiyo kila kitu kimeharibika. Amekuwa akinisaidia sana, kwa hiyo nimepata pigo kubwa.
Uliwahi kuletewa taarifa yoyote labda tuhuma dhidi yake kwamba amefanya kitendo fulani cha uhalifu?
Huyu kijana ni kijana mstaarabu, mchapakazi kabisa. Kwa miaka yake alikuwa amejenga nyumba ya pili kwa sasa. Hana tabia yoyote ya uhuni, hana tatizo. Mchamba nzima ni kwanza ni mcheza mpira na anaaminika sana kwa watu. Basi sijui iliyotokea ama chanzo cha kuuawa kwake ni nini.
Neno lako au wito wako kwa serikali na jamii nzima kwa ujumla ni lipi dhidi ya hili tukio lililokupata?
Ni kusaidia kupata uchunguzi, kwa sababu mimi nimekuwa mzee sasa, follow up yangu sina na kiuchumi sina pesa, lakini ameuawa kwa mazingira magumu.
Saidia kufanya uchunguzi.
Na mmeshaweka utaratibu wote wa mazishi labda na mwili tayari mmeupokea?
Mwili tumeshapokea, tuko tunao hapa. Tutafanya mazishi baada ya siku mbili. Ili dada zake ambao kwa Dar es Salaam na kaka zake kwa Dar es Salaam waweze kufika.